Ukweli Mchungu na MdelodySinzore.
Kenya tu aweze kukujua wewe kama ndugu yake, wewe kama mjomba, kama shangazi. Swali langu la kwanza, Musalia Mudavadi, umeshawahi kuota unanyongwa na mashetani?
Nikiwa mdogo nakumbuka tukiwa wadogo, saa zingine unajua mkikaa kinyumbani alafu kuna yule anatoa hadithi. Tukiwa wadogo, saa zingine unakaa karibu na jiko, mko wengi, alafu wenzako wanatoa hadithi wakati wa kusinzia, wa kulala, saa zingine unaona unashtuka shtuka. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kawaida kwa binadamu.
Okay. Ukiwa kiongozi ni jambo la kawaida haswa wakati kunakuwa labda na state functions hivi. Watu wanakuja kudance, wamama wengi wanakuja kudance, wababa wanakuja kudance katika kuwatumbuiza nyie viongozi. Umeshawahi kuwa sehemu unaangalia watu wakidance alafu ukaona tu kuna mama ana dance vizuri sana, anakupendeza, yani unasema da, huyu naye anajua kudance.
Yeah, nimeona wengi sana.
Wengi.
Wengi sana.
Unajikuta macho yako iko tu kwake.
Sio ni unaona ana style yake. Na hiyo style unaitazama, unaona huyu ndio ana rhythm ya ule wimbo ambao wanaimba.
Na baada ya hapo haulizii ule aliyekuwa kidansi vizuri tunaweza labda tukampa zawadi?
Sisi kila mara kama wanasiasa nakwambia tunatoa zawadi kidogo katika hizo magrupu.
Yes. Hiyo swali umebembeleza sana mheshimiwa.
Uliza basi.
Ungemwambia akusikia ofisi ndani yake.
Hakuna ofisi.
Mwana anauliza ofisi au kujitokeza?
Hakuna ofisi.
Okay. Baba sahizi, Baba Mudavadi akifufuka, una uhakika atakupata at the back aseme I am proud of you my son, you have done me proud?
Nadhani angefanya hivyo. Kwa sababu vile alitaka tukue, alikuwa anahimiza sana elimu, alikuwa anahimiza sana bidii, hakuwa akihimiza mambo ya vitu vya bure na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa mtu wa discipline sana, na nikijitazama sidhani nimekosea ama nimetoka kwa hiyo reli yake
Nikiuka.
vile akipenda. Kwa hivyo mimi na imani kama angeamka leo angeona kwamba nimejitahidi vilivyo.
Okay. Umeshawahi kuchungulia simu ya mke wako bila yeye kujua?
Hapana, hiyo sijafanya.
Okay.
Ndio.